Akaniambia hapana, we must do this video in Nigeria ama London. Nikamuuliza Nigeria tunafanya na nani? Akaniambia lazima iwe Clarence Peters ama Momusa. Nikauliza mtu Momusa na Clarence ni, akaniambia ni wa Nigeria. So when he came back from London nikamwambia maybe ni come tufanye huko, but mimi nikitoka huku nikatoka na Dhome. Kwa hivyo tukaenda kwa nyumba yake nikamwambia tumekuja kufanya video. So the guy was like, should I call Clarence? Nikamwambia hapana, tumekuja na Clarence wetu. So Charlie akaniambia, akatuambia tukiwa na kina Mogolo, akatuambia hatufanyi hiyo video, na mimi nikamwambia unajua something, hata mimi si lazima tufanye hii video. Kama ufanyi na Thome hata mimi sifanyi. After some time akaniambia mazee Jaguar tufanye hii video. So we did the video. So when I came nikatoa video, video ikatokea poa, tukaedit tukamtumia. Sasa mimi namcall namwambia, niaje mzee, video inatoka kesho. Ananiambia, oh, mazee make sure inatoka Monday sijui what. So when we released the video huku, tukamtumia video yetu Nigeria. So nikamwambia, huko mna interview siku gani? Akaniambia, the same same day yenye utatupatia hiyo video. Hey, mimi nakaa naona sioni tweet ya Nigeria. Wa Kenya Jaguar Iyanya, Jaguar so and so. Sasa nikapigia Mnigeria mmoja nikamuuliza, mazee nimetumia Mnigeria mmoja najua anacheza na music huko. Nikamuuliza nimetumia Iyanya music na mazee sijaona ikichezwa Nigeria. Akaniambia Jaguar, let me tell you something. Nigerians will never play anyone's music in their country. So, all hiyo time yote tukifanya na Sauti Sol tunadhania sisi tuna conquer Africa, but the Nigerians want to take over music mpaka ya Kenya. So, kwa hivyo leo kama una support Kenyan music, lazima tu support Kenyan music kwa sababu tusipofanya hivyo hakuna mtu mwingine atafanya hivyo. And whenever this guy calls me, let me tell you the truth, I don't pick Iyanya's phone. Even if Iyanya akinipigia simu leo, sishikangi simu yake. Kwa sababu what they want, they want to take over. Akienda na Uganda, Wizkid anafanya song na Radio na Weasel. Davido akienda Nigeria anafanya hivyo. So that's how they are taking over the market of Africa. Kwa hivyo mimi nashukuru watu wote wana support Kenyan music na nimekuwa mjanja saa hii. Sijawaambia msicheze song, but yani nimejua. Thank you wale wamenivotia na Bingwa Awards, tuko pamoja.